Na mtazamaji wa TBC2 Ujanjani, tunasema asante kwa kuendelea kuitazama TBC2, lakini pia asante kwa kuendelea kuichagua Jaba la Habari. Tumetoka katika upande wa, tulianza katika kitaifa, tukaja kimataifa, na kwa sasa tumekuja katika upande wa mahojiano kama ambavyo mwenzangu Teresa alikwambia wakati akitoka katika habari za kimataifa. Na tumebahatika kuwa naye katika studio zetu leo. Huyu ni ndugu Sherif Dadi. Huyu anatokea NPC, yani National Preparatory Committee. Tunazungumzia swala zima fahamu kuhusiana na jukwaa la vijana kimataifa nchini Urusi. Jukwaa la vijana kimataifa nchini Urusi. Unaweza ukajiuliza Tanzania na Urusi, vijana wa Kitanzania wanawezaje kwenda huko, fursa wanawezaje kuzipata, lakini pia jukwaa hilo lina maana gani hasa katika fursa mbalimbali ambazo vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa na ndiyo nguvu zalishaji ya taifa. Ndugu yangu hapa atatuelezea tu na kusi, endelea kuwa nasi. Karibu sana.
Asante sana.
Na mtu akisikia jukwaa la vijana ile ambalo linakwenda kufanyika nchini Urusi, ni jukwaa gani hasa zaidi, linalenga nini, lakini pia kijana wa Kitanzania ni kwa namna gani anaweza kufika huko?
Ndio. Asante sana. Kwanza tunaposema jukwaa ama tamasha la vijana duniani ambalo linafanyika nchini Urusi, tunaliita kwa Kiingereza World Youth Festival. Na mkutano huu kwa mara ya kwanza kabisa, nikupe historia fupi, ulifanyika mwaka 1987. No, mwaka 1957 kwa mara ya kwanza.
1957.
Ulikusanya mataifa 180. Kwa mara ya pili ukafanyika mwaka 1985. Mara ya tatu ukafanyika 2017 tukiwa na Watanzania 27 ambao walishiriki kwenye mkutano huo. Lakini mara ya nne umekuja kufanyika mwaka 2024. Mwaka 2024 walishiriki Watanzania wasiopungua 31, na miongoni mwao wengine wakiwa ni viongozi wa serikali, wa vyama vya siasa, vyuo na vyuo vikuu. Lakini mwaka 2025 ilikuwa inakusanya vijana 1000 tu kutoka duniani kote. Kwa hiyo Watanzania watano peke yake ndio ambao waliweza kupata fursa ya kushiriki kwenye mkutano huo. Na mwaka huu inakusanya vijana 10,000 kutoka duniani kote. Mwaka 2024 ilikusanya vijana 20,000 kutoka duniani kote. Mwaka huu inakusanya vijana 10,000. Na huu mkutano unaratibiwa kutoka kwenye ofisi ya Rais wa Shirikisho la Urusi, Mheshimiwa Vladimir Putin. Na mkutano huu una maana gani? Moja ni kukuza mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya Urusi na mataifa mengine. Kwa mimi nitazungumzia kuhusu Urusi na Tanzania.
Naam.
Kwa huu mkutano umekuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba diplomasia ya vijana inaendelea kuimarika kati ya Tanzania na Urusi. Na tulivyoshiriki mwaka juzi, tuliweza sasa kuja kufungua kitu kinachoitwa National Preparatory Committee, ambayo hiyo ni kamiti ambayo iliandaliwa kwenye mataifa 190 ambayo ilishiriki kwenye huo mkutano, ikiwemo na sisi Tanzania. Kwa hii NPC kazi yake kubwa ni kuwa kama daraja la kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirikiano mzuri wa vijana kati ya Tanzania na Urusi. Na makubaliano yetu katika hii NPC yalikuwa kwenye maeneo yasiyopungua 16, kuhakikisha kwamba kwenye eneo la sayansi, teknolojia, kwenye eneo la ecology, public administration, kwenye maeneo ya creative industry, kwenye maeneo ya sports, kwenye maeneo ya career development na maeneo mengine ambayo yanafanya tuwe na jumla ya maeneo 16 ikiwemo entrepreneurship and business na mengine. Kwa kwenye maeneo haya sasa NPC inafanyaje kazi? Ni kuhakikisha kwamba fursa ambazo zipo Urusi basi zinawafikia vijana wa Kitanzania. Tunafanya exchange programs kwenye masuala ya scholarship, na hilo limeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwaka huu scholarship za vijana wa Kitanzania kwenda kusoma nchini Urusi ambayo wanagharamiwa na serikali ya Urusi imeongezeka mpaka kufikia vijana 150 kutoka kwenye idadi ya vijana 90 ambayo ilikuwa mwaka jana. Na hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akizindua ule mradi wa uranium Aliwaeleza na kuwashukuru serikali ya Urusi na kuwaambia pia ikiwezekana nafasi ziongezeke, na zimeongezeka kwa kiasi kikubwa kufikia 150. Kwa hiyo hii ni faida ya kuwa na diplomasia ya vijana, lakini pia kuhakikisha kwamba mahusiano yetu yanakuwa ni mazuri kwa siku hadi siku kadri vijana wetu wanavyokutana.
Naam.
Hiyo ndio NPC.
Nataka nifahamu tangu kuanzishwa kwa NPC mpaka sasa ni kipi hasa mnajivunia?
Ndio. Ndio. Moja, kwanza tunajivunia kuongezeka kwa fursa za masomo kwa vijana wa Kitanzania. Hilo la kwanza. La pili, tunajivunia pia kuongezeka kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Urusi pia kupitia vijana, ikiwemo kuwepo kwa exchange programs. Kwa sasa kuelekea huu mkutano wa tamasha la vijana duniani, tuna mikutano karibia 11 ambayo vijana wa Kitanzania wanaendelea kushiriki. Na mwaka jana aliyekuwa waziri wa sayansi na teknolojia, waziri wa mawasiliano wakati ule, Mheshimiwa Jerry Silaa, naye tuliweza kushiriki naye kwenye mkutano wa Global Digital Forum na kuangalia namna gani kati ya Tanzania na Urusi wanaweza kushirikiana kwenye masuala ya kidigitali zaidi. Lakini lingine, mwaka 2024 sisi kama NPC tulishiriki kwenye delegation ya Mheshimiwa Rais ambayo ilikuja hapa Tanzania kwenye mkutano mmoja wa think tank ya kitaifa unaitwa Valdai Discussion Club. Huu mkutano ulihusisha wakuu wa vyuo lakini waandamizi mbalimbali, ikiwemo mmoja ambaye alialikwa ni mkurugenzi wa TBC, lakini alimtuma dada Ana kuja kushiriki kwenye ule mkutano na kuona ni namna ipi kati ya vyombo vya habari vya Kitanzania na Kirusi wanaweza kushirikiana. Na tunaona mambo yanaendelea kuwa mazuri. Sputnik wanakuja kufungua ofisi hapa Tanzania ya Kiswahili. Hizo ni moja kati ya vitu ambavyo sisi tunaendelea kujivunia. Lakini kingine ni kwamba program za kiajira. Program za kiajira kwa maana ya kwamba Sputnik wamefungua hapa, wameshaanza kuajiri vijana. Tumeona kina Al Kashmiri wako huko, wapo akina Zungu na wengine. Kwa tunatarajia watakavyokamilisha mambo yao kutakuwa na ajira nyingi zaidi.
Naam.
Yes.
Sasa program NPC,
Ndio.
tamasha hili la vijana ni kwa namna gani nyinyi mnashiriki, lakini pia na kuwapatia fursa wale pia ambao wanataka kushiriki?
Ndio. Naam. NPC hatua ya kwanza ambayo tumeifanya, kwa sababu kama kamati ya maandalizi, cha kwanza tangu kuzinduliwa kwa application kwanza, cha kwanza tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba taarifa inawafikia vijana wa Kitanzania. Kwa tukatengeneza jukwaa la kimtandao la kuwasaidia vijana wa Kitanzania kufanya application kwa uzuri na waweze kufahamu nini wafanye wapi. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tumekuwa sasa tukiendelea kuhamasisha vijana kwenye vyuo na vyuo vikuu. Licha ya kufanya kwenye jukwaa la mtandao, sasa tunaenda kwenye vyuo na vyuo vikuu kwa sababu tunaamini kwamba hao vijana wasomi ndio ambao wataendelea kukuza haya mashirikiano kati ya Tanzania na Urusi. Lakini tumekuwa tukiendelea kutoa hiyo elimu kama hivi kwenye vyombo vya habari, vijana waweze kuona fursa hii ya kushiriki kwenye hili tamasha kubwa ambalo litakutanisha watu 10,000. Ni sehemu kubwa na nzuri ya kufanya networking kwa vijana, lakini kuweza kuexplore fursa nyingi licha ya fursa zilizopo Urusi, lakini kwenye mataifa ambayo yatashiriki kwenye mkutano.
Tumsaidie yule kijana kwa sababu TBC 2 ni ya vijana na tunasema ni ya kijanja zaidi.
Ndio. Vijana ya kijanja. Ndio.
Kijana anayetaka kushiriki kwa sasa, hapo ulipo anatakiwa afanye nini?
Ndio.
Hatua gani ya kwanza anatakiwa aifanye kama ana simu janja ama ana kompyuta mpakato ama ana kifaa chochote ambacho kinamwezesha kuingia, anatakiwa afanye nini katika hatua ya kwanza mpaka ya mwisho?
Ndio.
Kama kutakuwa na maelekezo mengine atayakuta huko.
Kwanza, jambo la kwanza la muhimu zaidi ni kwanza kijana atambue, ili kutoka nje ya mipaka ya Tanzania lazima uwe na passport. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya wewe kushiriki ni kuwa na passport. Sifa ya pili ni umri, kuanzia miaka 18 hadi 35. Hapa ndipo tumewapima vijana kwenye umri huo, hawa wanaweza kushiriki.
Simuoni Poa Mara kwa miaka ijayo akiendelea kushiriki hili tamasha. Tuendelee.
Lakini pia tuna nafasi ya watoto kati ya miaka 14 mpaka 17. Hawa hawafanyi application.
Hawa wanakuwa nominated na NPC. NPC tunasema kwamba tunaangalia, tunasema vijana 1, 2, 3 katika hawa watoto wameonyesha nia ya kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Kwa hawa vijana tunawataja kwa majina kupeleka kwenye Directorate ya World Youth Festival. Wao sasa watatuambia kwamba tunawapeni nafasi ya vijana 4, kwa tutawachukua hawa 4 kati ya 10 mliotuletea. Lakini hatua ya pili, kijana aingie kutumia simu yake kwenye website ya www.worldyouthfestival.com au akiandika www.wyf ambayo ni kifupi cha World Youth Festival. Akikosa huko anaweza kuingia kwenye akaunti ya Instagram ya WYF Tanzania National Preparatory Committee. Ukisearch National Preparatory Committee itakuja, ukisearch WYF itakuja. Lakini pia mimi ni katibu mkuu wa kamati ya maandalizi ya kitaifa. Kwa hata kwenye akaunti yangu nimekuwa nikiposti kuhusiana na huu mkutano. Kwa wanaweza kuona kwenye akaunti ya Sharif_Bidad, wanaweza kukuta application, na mpaka vyuo vikuu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kimeposti kwenye UDSM Gang, utakuta kule wameeleza. Lakini hatua nyingine, hii application ina hatua kuu tatu. Ya kwanza ni registration. Sasa changamoto ambayo tumepata, vijana wengi akisha register anajua ndio amemaliza application. No, baada ya registration sasa unaingia kuitaka application yenyewe, kwa sababu registration inakutaka particulars zako tu ili uapply. Lakini unavyokuja sasa hatua ya pili, baada ya kupata email ya kwamba wamekuregister, hatua ya pili unakuja kwenye kujaza maswali, kujibu maswali. Bwana Paul Amara yuko anapambana kujibu hayo maswali,
Basi na shaka atatuwakilisha vyema kabisa. Tunamwamini.
atawakilisha vyema kabisa. Na yeye yupo amekaa kijanja.
Karibu sana.
Yeah. Hatua ya tatu ni kuingia kwenye sehemu ya competition. Umeshajaza sehemu ya competition, ina sehemu kuu mbili. Moja ni kujaza kuhusiana na essay. Ile essay inataka uonyeshe impact ambayo wewe unayo. Unaishi kwenye jamii ya watu 10, 15. Umefanya nini? Ili tuweze kukuchukua kwamba tukiamini kesho na kesho kutwa ukirudi utaleta matokeo chanya kwenye jamii yako. Tunamchukua Paul Amara, anaenda kushiriki kwenye mkutano. Tunaamini akirudi atakuja na impact kwenye Jaba, atakuja na impact kwenye TBC2. Tunaamini atafanya engagement na media zingine ambazo zipo kule, hata jamii ya watu ambao wapo, yes.
Na hata ile jamii ya watu ambao wanamzunguka.
Atajifunza masuala ya kitamaduni na nini na kujua kwamba tamaduni za watu wengine zipoje. Pengine akawa na mchango mkubwa kwenye cultural diplomacy. Lakini hatua ya mwisho ni kurekodi video. Kwenye video, urekodi video isiyozidi dakika 3. Ile video tunachopima kuangalia pale ni nini? Moja, tunapima kuangalia uwezo wako wa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Cha pili, tunaangalia uwezo wako wa kueleza kile ambacho unakiamini ndani yako. Tatu, tunaangalia je, kuna ukweli na kile ambacho unakieleza. Unajua mtu akiwa anaongea unaweza kugundua kitu kilichopo ndani yake. Ni rahisi pia kuona huyu bwana, huyu ni kiongozi, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mwandishi wa habari.
Kuna vitu havijifichi.
Havijifichi, viko pale. Lakini kingine kwenye video tunaangalia je, unasikika kile ambacho nakizungumza pale. Sasa ndo tunasisitiza kwenye video yako ukiweza uweke subtitle. Kwa sababu mimi Makonde wa Mtwara nitakavyokuja kulitaja neno fulani la Kiingereza linavyotamkwa na anavyotamka ndugu yangu Msukuma na atakavyotamka Mrusi, ikawa tunapishana, lakini ukiweka subtitle tunajua kinachozungumzwa ni nini.
Naam.
Yes, kwa hiyo ndo hatua ya mwisho kabisa ya application.
Basi ninakushukuru sana pasina shaka watazamaji wetu hasa vijana, na ndiyo fursa zenyewe.
Ndio.
Tanzania na Urusi tumekuwa marafiki, lakini pia tangia enzi huko nyuma vijana tulikuwa tukipewa nafasi nyingi sana katika nafasi mbalimbali za Umoja wa Mataifa na duniani kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Wapo baadhi ya vijana walipata uongozi wakiwa na umri mdogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo pasina shaka huu ndio mwanga wenyewe kuelekea huko.
Ndio. Ndio.
Basi tutakualika katika vipindi vyetu vingine tena tuendelee kuzungumza zaidi kuhusiana na hili.
Na mimi nawashukuru sana Jaba na TBC2, mmezidi kukaa kijanja zaidi, mnatuletea habari za kimataifa, za kitaifa na fursa kama hizi.
Naam. Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji wa Jaba la TBC2, tamati ya sehemu ya mahojiano katika lisaa hili. Kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi, lakini pia kuna kitu tumekurejeshea kuhusiana na afya tips. Tuangazie Ama tunaangazia matatizo ya afya ya kinywa na meno yanayoweza kuathiri afya ya mwili ni kwa namna gani. Katika Afya Tips tutakufundisha, lakini pia tutakuelekeza namna nzuri, na kusiendelea kuwa nasi.